And I want to pledge our support as the people of Western Region. Wewe tumekubaliana na wewe kwamba utatupatia asilimia 30 kwa serikali yako, lakini umetuambia tulete kura asilimia 70. Mimi nikasema huyu Mheshimiwa Ruto kwani anadharau sisi aje? Kwa sababu kama sisi tulipatia Kibaki 82%, kama sisi Waluhya tulipatia Kibaki, tulipatia Raila in 2007 85%, in 2013 tukampatia 78%, in 2017 tukampatia 82%. Sasa nikamuuliza, kwa nini unatuomba kidogo? Sisi we shall deliver 90% for Kenya Kwanza, and that is our commitment for you. Bora tu tukiunda serikali 30% yetu tusianze story bana. Ati oh, unajua serikali imekuwa kubwa, oh, namna hii namna, hapana, hapana, hapana. Yetu 30 uweke. Si unajua hata wewe uliunda serikali na Uhuru akaanza story, na saa hii uko hapa na mimi hapa bottom. Sasa tena tutajaribu kuja hapa. Sasa usitufanyishe hiyo biashara Uhuru amekufanyisha bana. Sisi tutasimama na wewe, wewe uhakikishe viwanda vyetu vya Mumias, Nzoia, Pan Paper zimeundwa. Uhakikishe barabara zetu za hapa Kakamega, barabara ya kutoka Lurambi kuenda Navakholo haijaundwa kwa miaka 10. We want our people to be employed. Tuko na walimu wa Luhya ambao wanahitaji promotion kwa TSC, ambao wamekuwa na job group stagnation for a very long time. Those are the things we want our community to benefit when you form government.